Lillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa shafiina wa maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Leo tumekutana tena katika uwanja huu kwa Nkwale, katika makamu ya Sheikh Abdurrahman na baada yake Mwalimu Juma, Mungu awarhamu wote. Wao ndio sababu kubwa ya sisi mpaka leo kuja. Shekhe wetu mmoja, mlezi wetu, alikuwa anatulea, anatuambia jambo likianzishwa kwa misingi ya takwa halivunjiki, bali linazidi kupanda nguvu. Kwa sura ya binadamu wataona kwa sababu mtu fulani kafa jambo litasimama, bali utaona sasa wale waliokuwepo waliofariki wanatuonesha makarama yao baada ya wao kuondoka, wanazidi kutupa nguvu, mambo yao yanazidi kupanda na panda, kwa sababu wao waliyafanya kwa misingi ya takwa. Sisi tunazidi kumshukuru Mungu kwa ajili ya tubakishie neema hii, tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa ile listi tuliyosikia hapa ya mashehe waliokuja leo, tukisema kila mmoja asimame hata zungumze dakika tano tano, tutaondoka hapa alfajiri. Sasa sisi tutawakilisha kwa niaba ya hawa wote, na sisi sote tutawakilisha watu fulani wazungumze kwa niaba yetu, ili na sisi tupate madadi kutoka kwa mazungumzo yao, tuweze kuchukua moja mawili yaweze kwenda kutunufaisha katika maisha yetu haya, maisha alfania, maisha yanayokwisha, ili sisi tujenge maisha albakia ambayo itakayobaki, tufaidike na mazungumzo yao, tuyachukue, tuyatumie, ili tujenge huko tunakokwenda, inshallah twende kwa salama. Hapa leo tumesema atatuanzia mgeni, nafikiri ni mara yangu ya kwanza kumwona katika makaa haya, Sheikh Hassan. Inshallah hapa ni kwako, tutapenda leo tukusikize kidogo. Baada yake tunaye Sheikh Abdallah bin Muhammad kutoka Pongwe. Baada yake tutamwomba mzee wetu Sheikh Abdallah ambaye kwake ni hapa, yeye akianza hapa sisi sote ni wajukuu kwake. Mungu atambarikia, atampa na umri, atatufungia majlisi yetu, kisha atasimama mwenyeji, atazungumza ima kutoa shukurani ama kuzungumza atakayotuambia. Tutakuwa tumefunga majlisi yetu. Watakayobaki wanaweza kuendelea mpaka alfajiri, kwa sababu bado ziko madaris hazijapiga, zinaweza kupiga makasida, na sisi sote tunapenda kuyasikia, lakini ndio hivyo, afya na umri umetuchukua, umekuwa sasa tuko madhaifu, kila tukikaa tunaumia. Watakuwa watatusamehe tupate kusikiza mawaidha. Tukisha kupata mawaidha, inshallah watatupa ruhusa sisi wengine ambaye madhaifu twende tukapumzike. Tutamwomba Sheikh Hassan inshallah kwa heshima na taadhima nakukaribisha.